Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wapenzi wa mawaidha. Leo tutazungumzia jambo muhimu sana la kila mtu analohitaji katika maisha, nalo si jambo lingine, ni jambo la amani ya moyo. Katika dunia hii yenye changamoto, msongo wa mawazo na hofu, ni rahisi moyo wetu kupoteza utulivu. Lakini leo nimekuletea namna tano au njia tano ya jinsi ya kupata amani halisi, ile ambayo haitegemei hali za dunia. Karibu ufungue safari hii pamoja nami. Bismillahirrahmanirrahim. Ndugu yangu katika imani, jambo la kwanza ndugu zanguni ni changamoto za maisha, yani kuwa na subra. Mtu kuwa na subra. Maisha ni safari yenye milima na mabonde. Hatuwezi kuepuka changamoto, lakini tunaweza kujifunza jinsi ya kuzikabili kwa moyo mtulivu. Subra ni ufunguo wa kila mabadiliko mazuri. Kwa hiyo maneno haya yanatufundisha kuwa hatupaswi kukata tamaa hata wakati wa shida, hata wakati wa shida kubwa. Subra sio tu kusubiri, bali ni kukabili hali kwa amani na kuendelea kusonga mbele bila hasira au huzuni. Kumbuka kuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipitia mateso makubwa, lakini alibaki mkweli na mwenye subra. Kwa hiyo hii ni funzo kubwa kwetu. Tukipata changamoto tusikate tamaa, bali tuombe msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala na tuendelee kuwa na imani. Lakini jambo la pili ni kuomba dua. Mtu kuomba dua. Ndugu zanguni, dua ni mazungumzo ya moja kwa moja na Mwenyezi Mungu. Ni njia ya kuondoa matatizo na mizigo iliyoko moyoni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba dua ni silaha kwa muumini. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kuwa dua ni silaha kwa muumini au mwaminifu. Kwa hiyo jambo hili hii inamaanisha kuwa ukifanya dua kwa dhati unaweka matumaini yako kwa Mwenyezi Mungu tu. Weka matumaini yako kwa Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine watu huzungumza na marafiki, familia, hata wataalamu kwa ajili ya kupata ushauri kwa namna gani mambo yao yanavyokuwa yanawasonga, mambo mazito, wanatafuta marafiki, wataalamu wapate ushauri. Ndugu yangu, omba dua, kaa chini, omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuondoshee madhila hayo. Kaa chini, mwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hakika atakuondoshea. Lakini jambo la tatu lingine ni msamaha. Mtu kusamehe, kwani moyo mzito unaweza kuzuia amani na furaha tunayostahili. Msamaha ni dawa pekee ya kuondoa mzigo mzito katika moyo.
Kwa moyo.
Unaoamini kuwa Mwenyezi Mungu anaweza kaondoa matatizo, basi unaweza kubadilisha hali yoyote ile. Cha msingi usikate tamaa. Ukifanya dua usikate tamaa. Kuna maneno ya hekima ni ya kweli kabisa, anasema kwamba msamaha ni dawa ya moyo usio na amani. Kwa hiyo ndugu zanguni, kukumbatia chuki na hasira huleta maumivu makubwa zaidi, si kwa wengine tu, bali pia kwetu wenyewe. Kwa hivyo tujifunze kuachilia msamaha, sio kuonyesha mtu kumchukia, kukaa na vitu moyoni.
Hapana, tujitahidi kuachilia vitu vilivyoko moyoni, tusamehe hata bila kuombwa msamaha, kwani kumsamehe mtu aliyekutenda, aliyekukosea, manake unatoa nafasi kwa moyo wako kupumzika na kuanza kupona. Hii ni njia muhimu ya kupata amani ya kweli. Lakini jambo la nne ni kuimarisha imani yako. Amani ya moyo inatokana pia na imani thabiti na kuamini kuwa kila jambo lina mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Mwenyezi Mungu anavyosema kwamba innamal usri yusra. Kwa hiyo imani ni nuru inayotuongoza hata katika giza la dhiki. Inatufundisha kuwa hatuko peke yetu na kila changamoto tunayoipitia ni sehemu ya mtihani unaotuletea thawabu. Kwani pia kusoma Qur'ani, kusali na kuzingatia mawaidha ya mashekh wanayokuwa wakitoa kunatufanya tuwe na moyo thabiti usioyumbishwa na hali za dunia. Kwa hiyo jambo la tano ni kujitahidi na matendo mema. Amani si tu kuamini, bali pia ni kutenda kwa vitendo vilivyo vizuri. Usikate tamaa mbele ya changamoto zako. Imarika moyo wako kwa subra, uwe na imani thabiti, fanya dua kwa dhati na jifunze kusamehe ili kuondoa uzito wa moyo. Amani halisi haipatikani kwa njia ya kuendelea kuwa na chuki, bali ni mtu kuachilia mambo yaliyoko moyoni, chuki na mambo mengine mengine yasiyoleta amani. Asante kwa kusikiliza mawaidha haya. Tafadhali share video hii kwa ndugu na marafiki zako, na usisahau kusubscribe kwa mawaidha zaidi yatakayokupa amani ya moyo, kuimarisha roho. Na pia ndugu yangu, katika maisha yako hakikisha unajitahidi kufanya mema kila siku. Hii ni pamoja na kusaidia wengine, kutoa msamaha, kusoma Qur'ani na kuomba kila wakati. Unaona? Kwa hiyo matendo haya yanatuletea amani ya moyo kwa sababu tunajua tunafanya yale yanayompendeza Mwenyezi Mungu na kuleta baraka za maisha maishani mwetu. Kwa hiyo ndugu zanguni, basi ndugu zanguni wapendwa, lakini pia nakutakia baraka tele na amani katika maisha yako. Tutaonana katika video zingine zijazo za mawaidha yajayo. Ukumbuke kuwa kila siku ni fursa mpya kujiimarisha na kuishi kwa furaha ya kweli. Wa ila huna, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.